Somo la kitabu cha hekima ya Yoshua bin Sira. Bwana amempa baba utukufu mintarafu wana, na kuithibitisha haki ya mama mintarafu watoto. Anayemheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi, naye anayemtukuza mama yake huweka akiba iliyo azizi. Anayemheshimu babaye atawafurahia watoto wake mwenyewe, na siku ya kuomba dua atasikiwa. Anayemtukuza baba yake ataongezewa siku zake, akimsikiliza Bwana atamstarehesha mamaye. Mwanangu, umsaidie baba yako katika uzee wake, wala usipate kumhuzunisha siku zote za maisha yake. Akiwa amepungukiwa na ufahamu, umwie kwa upole, wala usimdharau iwapo wewe u mzima sana. Kwa maana sadaka apewayo baba haitasahauliwa, na badala ya dhambi itahesabiwa kwa kuthibitisha. Neno la Bwana. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake. Tabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwema kwako. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao nyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akakubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Ninyi wake, watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Mamajusi walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka, akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili itimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Nazarayo. Neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha leo tarehe 28 Desemba sikukuu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Kwenye maadhimisho haya yanayofanyika katika kanisa hili kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ambalo ni mama wa makanisa yote ya jimbo letu kuu la Tabora, tunajiunga na makanisa mengine ulimwenguni kufunga mwaka wa jubilei uliofunguliwa rasmi huko Roma na mkumbukwa Baba Mtakatifu Francisco tarehe 24 ya mwezi Disemba mwaka jana. Tunapohitimisha mwaka wa jubilei, napenda niwaalike ninyi nyote kama familia ya Mungu tutawaliwe na wazo kuu la kumsifu Mwenyezi Mungu, tukimshukuru kwa mema mengi aliyotutendea katika kipindi chote cha jubilei. Yote haya tunayafanya tukiwa bado kwenye furaha za Krismasi, tukiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo wake wa ajabu alioonesha kwetu alipotukomboa kupitia kwa mwanaye aliyezaliwa katika familia takatifu tunayokumbuka leo. Ni Mungu huyo mwenye huruma ambaye kupitia katika kanisa lake ametukirimia neema na rehema kwa njia ya neno lake, sakramenti, hija, sala na matendo mbalimbali ya huruma yaliyofanyika katika kipindi chote cha mwaka mtakatifu. Kwa yote hayo hatuchoki kusema asante kwa Mungu wetu, tukipenda kubaki tumeungana na Kristo aliye mlango wa wokovu wetu, kama tulivyokumbushwa wakati wa ufunguzi wa mwaka mtakatifu, na tunayemtangaza daima kama tumaini letu. Huyo tunayependa kumfuata, naye anabaki daima kuwa ni sababu ya wokovu wetu, akituongoza kama mahujaji kuelekea kwenye Yerusalemu ya mbinguni. Ndugu zangu, tuwe na moyo wa shukrani Tukiiga mfano wa mama yetu Bikira Maria, mmoja wa wana familia takatifu, ambaye baada ya kupata neema kutoka kwa Mungu na akifahamu mpango aliokuwa nao juu yake, na kweli baada ya kuukubali aliimba wimbo wa shukrani akimtukuza Mungu kwa mema mengi aliyomtendea akisema: moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu, na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Hayo ni baadhi ya maneno aliyotamka Mama Maria akimtukuza na kumshukuru Mungu kwa makuu aliyomtendea. Moyo wa shukrani tunaokuwa nao leo, tukilenga kuuelekeza kwa Mungu wetu, ni mojawapo ya fadhila ambazo ilibidi zikuwe na kuimarishwa katika safari nzima ya kiroho tuliyofanya sisi kama familia ya Mungu kwenye kipindi chote cha mwaka mtakatifu. Mtume Paulo katika sehemu ya waraka wake kwa Wakolosai tuliosikia kwenye somo la pili, anaorodhesha fadhila zaidi ambazo zapaswa kuonekana kati ya hao wanaokuwa wateule wa Mungu. Ndio hao wana familia ya Mungu kama sisi tulioitwa tukaitika. Ni fadhila ambazo kwa uhakika zilionekana katika familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Nazo zinapaswa ziendelee kukua katika familia zetu za waamini zilizojenga uhusiano wa pekee pamoja na Mungu kupitia kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Na hayo yote tuyafanye tukiitazama hiyo familia takatifu ambayo kwetu ni mfano wa pekee wa kuigwa. Akiwa anawaalikia Wakolosai, Mtume Paulo anatualika nasi akisema, ndugu zangu, kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Vivyo mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Tumeyasikia hayo katika hilo somo, waraka wa Paulo kwa Wakolosai. Tukiwa na fadhila hizi na zikaongoza maisha yetu, hakika tutakuwa tunauvua utu wa kale na kuvaa utu mpya katika Kristo. Na katika familia zetu itakuwa ni kuona upya wa maisha ya kidugu nyumbani, kwani itakuwa ni kuitikia kile alichokitangaza Bwana wetu Yesu Kristo na akitaka kiongoze maisha ya wafuasi wake. Na zikawapo katika maisha ya familia hizo fadhili na fadhila hizo, basi hayo mahusiano anayoyataja Paulo ya wake kuwatii wanaume zao, wanaume kuwapenda wake zao, na watoto kuwatii wazazi wao, kuwatendea mema watoto hao wakina baba, yote hayo yatawezekana, na hakika amani na furaha vitatawala katika familia zetu. Ndugu zangu wapendwa, tunaohitimisha kipindi hiki kitakatifu, tangu ulipofunguliwa mwaka wa Jubilei, tumepata nafasi ya kuisikia sauti ya Mungu ambaye ni neno aliyefanyika mwili na akakaa kwetu. Ni maneno tuliyosikia katika kipindi hiki cha Noeli. Hilo neno au sauti hiyo iliyotufikia kwa namna mbalimbali kupitia katika kanisa na kwenye mazingira tofauti. Tunapotafuta kuishi Ukristo wetu tukiiga mfano wa familia takatifu, napenda tukumbushane leo kuwa ni lazima kujibidisha kuisikia sauti ya Mungu Inayoendelea kuukomboa ulimwengu kwa njia ya neno lake. Na ni sauti hiyo inayotualika tuwe na fadhila hizo zilizotajwa hapo juu. Ni neno la kweli ambalo yabidi tulisikie, tulipokee na baadaye tulipeleke na litupeleke kwingine linakoenda kuleta ukombozi. Bwana wetu Yesu Kristo alisikia neno la Baba yake na kauleta ukombozi. Mama Maria na Mtakatifu Yosefu nao walikuwa makini na wanyenyekevu kulisikia neno hilo, ambao kama tunavyojua ni kutokana na huo unyenyekevu wao katika kuisikia na kukubali kuelekezwa na sauti ya Mungu wamelindwa, na hivyo wakashiriki kikamilifu katika mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu na ulimwengu. Sehemu ya Injili ya Mathayo tuliyoisikia hivi punde inaliweka vizuri hilo la ukombozi unaotufikia na utakaokuja kama tutaisikia sauti ya Mungu inayotuongoza tukiwa katika hija yetu itakayotupeleka kwenye makao aliyotuandalia. Kwa sauti yake iliyopitia kwa malaika, Mungu aliwaepusha wana familia takatifu kutoka kwenye maangamizo ya Herode aliyekuwa amepanga dhidi ya mtoto Yesu amwangamize. Ndugu zangu waamini, nasi tunaishi na tuko kwenye safari ya hija hapa duniani inayokutana na itakutana na akina Herode ambao hawatutakii mema na watataka kutuangamiza. Kwa nguvu zetu na akili zetu wenyewe yawezekana tukashindwa kuwatambua hao akina Herode. Basi tuwe makini kama alivyofanya Yusufu, tuisikie sauti ya Mungu na hakika atatuepusha na kila baya ambalo lingetukuta na kutuangamiza. Huyo mtoto aliyelindwa na Mungu Baba yake na baadaye akawa mkombozi wetu ni matumaini yetu, kama tulivyokumbushwa daima katika jubilei hii tunahitimisha leo. Tunaalikwa tumsikilize yeye na kila anayetenda kwa niaba yake, wote tuwasikilize tukiwa na matumaini, na kwa maombezi ya familia takatifu tuendeleze mapambano yetu tukiwa tumeungana pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo anayetuongoza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akitupeleka kwenye jubilei zijazo, na hasa ile jubilei ya mwisho itakayotukutanisha naye kwenye utukufu usio na mwisho. Na iwe hivyo kama tunavyoomba. Amina.
Sikia, e Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuombe kwa ajili ya kanisa. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa kanisa lako ulilolijenga juu ya upendo na ukweli wako. Tunakuomba ulilinde katika umoja, amani na imani thabiti, ili liendelee kusimamia mpango wa wokovu na liwatangazie wote kwa maneno na matendo namna njema ya kumfuasa Bwana mfufuka. E Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuombe kwa ajili ya dunia nzima. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tukiomba huruma yako kwa dunia nzima. Tunakuomba ulete amani palipo na vita, upendo palipo na chuki, matumaini palipo na kukata tamaa. Bwana, uwaguse viongozi wa mataifa kwa hekima na haki, ili maamuzi yao yalete maisha, sio maumivu. Jalia ili ulimwengu ukivutwa na upendo wa neno aliyefanyika mwili, Uepushe mapigano ya silaha na badala yake utafute maelewano na amani. E Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuwaombee wanaoteseka. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako tukiomba rehema na faraja kwa ajili ya wote wenye maumivu mbalimbali. Uwape nguvu na tumaini la kutokata tamaa katika magonjwa yao, katika mateso yao na katika dhiki zao, ili daima wahisi katika mioyo yao zawadi ya tumaini la Kikristo. E Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuombe kwa ajili ya familia. E Mungu Baba Mwenyezi na uliyejaa upendo, tunaomba baraka zako ndani ya familia zetu, upendo katika mahusiano yetu na umoja katika kila jambo tunalofanya. Tupate afya njema, hekima ya kufanya maamuzi sahihi na moyo wa kusamehe na kuvumiliana, ili kwa mfano wa familia takatifu ya Nazareti, familia zetu ziwe na mwitikio kwa mpango wa Mungu ambaye hutuita kila siku kuishi upya wa upendo. E Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuombe kwa ajili ya jimbo letu kama jumuiya. E Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya neema unazolijalia jimbo letu, hasa katika mwaka huu wa Jubilei. Tunazidi kuomba ustawi wa kiroho na kimwili ili imani ya waamini izidi kuimarika na kazi zote za kichungaji zitimizwe katika mwanga wa Injili. E Mungu tumaini letu, tusikie. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuombe kwa ajili ya miito mitakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, uliye Bwana wa mavuno, tunaomba Roho wako Mtakatifu aguse mioyo ya vijana ili waitikie kwa ujasiri na furaha miito ya upadri, utawa na ndoa takatifu. Pia walinde na uwatie nguvu wale waliokwisha itikia mwito wako, ili waendelee kuwa waaminifu, watakatifu na wenye moyo wa kuwahudumia watu wako. E Mungu tumaini letu, tusikie. Tuwaombee marehemu. E Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea ndugu zetu waamini marehemu, ili kwa huruma yako wapate pumziko la amani mbinguni. E Mungu tumaini letu, tusikie.
Mungu Baba yetu, katika mwaka huu wa Jubilei umelifungulia kanisa lako njia ya wokovu na kuwajaza watoto wako tumaini linalotoka kwako. Pokea nia zetu njema na kuikaribisha hamu yetu ya kubadilisha maisha yetu kwako, ili tuwe mashahidi wa kweli wa Injili. Kupitia neema ya Roho Mtakatifu, ongoza hatua zetu kuelekea tumaini lenye baraka na kuona uso wako katika Yerusalemu ya mbinguni, ambapo ufalme wako utakuja kwa utimilifu wake na yote yatatimizwa katika Kristo mwanao, anaishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Inatoa shukrani zake kwa Mungu kwa zawadi ya unyenyekevu wake. Kwa njia ya sakramenti, hija, sala na mapendo, tumepata uzoefu mkubwa wa huruma ya kimungu. Bwana ameosha dhambi zetu na kutujaza neema yake. Katika mwaka huu, katika harakati za mzunguko wa kiliturujia, tumeingia kamilifu katika fumbo la Kristo katika imani, matumaini na mapendo. Sasa tukiwa tumeimarishwa na uzoefu wa uongofu, hebu turudi kwenye mzunguko wa kila siku wa maisha yetu. Kama wanafunzi waliouona uso wake, tutangojea shangwe ya kukutana na Bwana na kudumisha kwa uthabiti ungamo la tumaini letu Kwani yeye ni mwaminifu kwa ahadi zake. Tusali sala ya Jubilei 2025.
Mwadama Protas Kardinali Rugambwa, askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, Mhashamu Josaphat Bududu, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Tabora, waheshimiwa mapadri, watawa na waumini wote. Jubilei 2025, mahujaji katika matumaini. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza mwaka huu wa Jubilei salama na kuhitimisha siku hii ya leo. Mbele yenu napenda niwasomee ripoti fupi ya mwaka wa Jubilei ambayo tumekuwa nayo tokea mwaka jana tulipofungua rasmi kiulimwengu, lakini vile vile katika jimbo letu kuu la Tabora. Jubilei hii ilizinduliwa mwaka 2024 tarehe 24 Disemba na mkumbukwa wa Baba Mtakatifu Francisco, ambaye alitualika kufanya jubilei kuu ya kanisa iliyobeba ujumbe wa mahujaji katika matumaini, akirejea kitabu cha Warumi sura ya 5 aya ya 5, tumaini halitahayarishi. Baba Mtakatifu alifanya uzinduzi huo kwa kufungua mlango wa Basilika la Mtakatifu Petro tarehe 24 Disemba 2024, na baadaye alifungua milango mingine mitakatifu ikiwa ni pamoja na mlango wa gereza la Rebibbia tarehe 26 Disemba 2024 na kisha milango ya mabasilika makuu ya Roma mwishoni mwa mwezi Disemba 2024 na mapema mwa mwezi Januari 2025. Katika tendo la kufungua milango hiyo, mkumbukwa Papa Francisco alitoa mwaliko kwa watu wote kuingia ili kukutana na Kristo Yesu aliye mlango wa kweli. Katika jimbo letu kuu la Tabora, mwaka wa Jubilei ulizinduliwa rasmi tarehe 29 mwezi Disemba 2024 katika parokia ya Familia Takatifu Ipuli na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Ufunguzi huo ulipambwa na maandamano ya waamini katika makundi mbalimbali wakibeba msalaba wa Jubilei kuu kutokea parokia Ipuli hadi kanisa kuu la Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Tabora. Msalaba ambao umeachwa hadi leo tunapohitimisha shughuli za Jubilei kuu ya kanisa. Tarehe 1 Januari 2025, katika sherehe ya Bikira Maria Mama wa Mungu, ulifanyika ufunguzi wa Jubilei katika ngazi ya parokia. Katika kusherehekea au kuenenda katika mwaka wa Jubilei kuu ya kanisa jimboni Tabora, tulifanya hija mbalimbali ndani na nje ya jimbo letu kuu. Hija zote zililenga kurejesha matumaini kwa watu, kwa makundi mbalimbali, hasa wale waliopoteza matumaini. Ilikuwa ni mwaliko kwa kila mhujaji kurejesha matumaini kwanza kwake mwenyewe, lakini pia katika maisha ya wengine. Hija ndani ya jimbo kuu la Tabora. Vituo vilivyoteuliwa rasmi kwa ajili ya kufanya hija katika mwaka wa Jubilei kuu ya kanisa ni kituo cha hija cha Utatu Mtakatifu Tukucha na kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora. Na katika vituo hivi tulifanya hija zipatazo 29 kwa makundi mbalimbali, na kati ya hayo makundi 27 ni mahujaji kutoka ndani ya jimbo kuu la Tabora na mahujaji makundi mawili ni mahujaji kutoka nje ya jimbo kuu la Tabora ambao ni WAWATA kutoka parokia ya Nyasubi jimbo Katoliki la Kahama na WAWATA kutoka parokia Kiabakari jimbo Katoliki la Musoma. Mbali na makundi hayo, watu binafsi walipata fursa ya kutembelea vituo hivi vya hija vilivyotengwa kwa sala, wakitafakari na kushiriki kikamilifu katika jubilei hii. Pia tulipata nafasi ya kufanya hija katika kituo cha Katigile kulingana na utaratibu wa kila mwaka wa tarehe 15 Agosti katika sherehe ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni, tunapata fursa hiyo ya kuhiji kule. Katika hija zote hizo zaidi ya mahujaji 25,000 walitumia nafasi na fursa ya mwaka wa jubilei kufanya hija katika vituo hivyo ndani na nje ya jimbo kuu la Tabora. Aidha, mahujaji kutoka jimbo kuu la Tabora walitumia fursa ya uwepo wa vituo vya hija vingine nje ya jimbo kuu la Tabora, hususan ni kituo cha hija cha Huruma ya Mungu Kiabakari, jimbo Katoliki la Musoma, na kituo cha hija cha Kawekamo, jimbo kuu Katoliki la Mwanza, ambapo mahujaji 100 kutoka Tabora walishiriki katika hija hizo. Baadhi ya waumini kutoka jimbo kuu la Tabora waliweza pia kushiriki hija mbalimbali zilizofanyika nje ya nchi, hususan Italia, Uganda, Rwanda na nchini Kenya kwa idadi kama ifuatavyo. Mahujaji walioshiriki hija Roma nchini Italia walikuwa mahujaji 27. Mahujaji walioshiriki hija huko Uganda na Mugongo walikuwa mahujaji 110. Mahujaji walioshiriki hija Kibeho nchini Rwanda walikuwa mahujaji wapatao 35 na mahujaji walioshiriki hija huko Kenya katika kituo cha hija Subukia walikuwa mahujaji wapatao 5. Mafanikio. Katika mwaka huu mahujaji walipata fursa ya kupata sakramenti ya kitubio na rehema kamili, lakini vile vile walipata mafundisho mbalimbali yaliyowakumbusha wajibu wao na kuwaimarisha katika imani. Aidha, mahujaji walikumbushwa wajibu wao katika kuleta matumaini kwa watu kwa matendo. Ndio maana wengi wao katika hija mbalimbali, wengine walijitoa wakaenda kutembelea wahitaji. Mahujaji waliweza kuwezesha maendeleo na shughuli za kituo chetu cha hija, hususan katika kituo cha hija cha Ifucha, na hadi tunapomaliza mwaka huu wa Jubilei kuu ya kanisa, tayari mahujaji mbalimbali wameweza kuchangia viti 118 vilivyotolewa kwa ajili ya kituo chetu, sambamba na mabenchi zaidi ya 10 ambayo yapo katika hatua za mwisho. Aidha, katika jubilei hii tumepitia changamoto mbalimbali, mosi ikiwa ni uhamasishaji mdogo, lakini vile vile kukosekana kwa nafasi ya kutosha, hususan pale tunapopata kundi kubwa la wanaokuja kufanya hija. Lakini changamoto kubwa nyingine ilikuwa ni ukosefu wa baadhi ya miundombinu. Aidha, kutokana na changamoto hizo tumeweza kujifunza mengi na kuona umuhimu wa maandalizi ya kina katika hija zitakazofanyika mwaka 2026. Katika kuboresha hayo, baadhi ya mahujaji walipendekeza mambo yafuatayo. Mosi, msisitizo uongezwe juu ya matangazo yanapotolewa kuwafanya waamini wengi waweze kushiriki katika hija. Maadhimisho hasa ya misa takatifu na mada zifanyike katika sehemu ya wazi pindi tunapokuwa na mahujaji wengi. Lakini kabla ya kumaliza mwaka, mahujaji walipendekeza iwepo siku ya mkesha ili kumshukuru Mungu kwa kuelekea mwisho wa mwaka na kumwomba neema na baraka katika mwaka unaofuata. Lakini vile vile uboreshaji wa miundombinu. Jambo lingine ni kuwepo kwa kitabu cha mwongozo kitakachoeleza juu ya kituo na sala mbalimbali na utaratibu mzima pindi mahujaji wanapokuja kuhiji. Utaratibu wa bahasha maalumu ilipendekezwa uendelee ili kuwezesha upatikanaji wa fedha itakayosaidia maendeleo ya kituo. Ripoti ya fedha katika mwaka wa Jubilei Kuu 2025. Katika mwaka huu wa Jubilei Kuu tumeweza kukusanya kipato cha shilingi milioni 26,563,950, mapato ambayo yametokana na mahujaji kupitia sadaka zao, kupitia harambee mbalimbali, mauzo ya visakramenti na bidhaa nyingine kwa mahujaji, lakini vile vile matoleo binafsi na fedha za bahasha zilizokuwa zikitolewa. Kiasi cha fedha hizi kiliweza kutumika kwa ajili ya maandalizi ya hija mbalimbali, lakini ikiwa ni pamoja na uboreshwaji wa baadhi ya miundombinu pamoja na utengenezaji wa mabenchi ya kituo. Mwisho, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyewezesha yote yaweze kufanyika, lakini kwa namna pekee nimshukuru Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora, ambaye amekuwa nasi katika kuhakikisha kwamba yote yanakwenda kadiri ya mpango wa mwaka wa Jubilei Kuu ya Kanisa. Tunamshukuru kwa namna ya kipekee Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu Paul Ruzoka, msimamizi mkuu wa kituo cha hija Ifucha, ambaye amekuwa akishiriki nasi lakini pia kutushirikisha mambo mbalimbali ya usuyo hija.
Pamoja naye tunamshukuru Mhashamu Josaphat Bududu, askofu msaidizi Jimbo Kuu la Tabora, ambaye kama mjumbe wa kamati ya ujenzi Fucha amekuwa nasi na kutuchangia mawazo mbalimbali yaliyowezesha kuendesha hija kama ilivyopaswa kufanyika. Lakini kwa namna pekee nimshukuru Mheshimiwa Padri Faustin Rwechungura ambaye kama mratibu mkuu wa mwaka wa Jubilei kuu ya kanisa amekuwa nasi na kuhakikisha hija zote zinaenda sambamba na ujumbe wa mwaka wa Jubilei kuu. Nishukuru ofisi ya wasibu ambao pia wametuwezesha katika namna mbalimbali kufanikisha haya yote. Na kwa namna pekee niwashukuru waheshimiwa mapadri, watawa na waamini wote waliojitolea muda wao kutoa mafundisho mbalimbali katika hija hizo, lakini vile vile kwa huduma ya maungamo ambao mapadri waliweza kutupatia. Tumshukuru kwa namna pekee Mheshimiwa Padri Thomas Mambo ambaye kupitia redio yetu ya jimbo aliweza kutupatia nafasi ya vipindi viwili kwa wiki ili kuweza kufundisha mambo ya usuyo jubilei. Shukrani hizi pia ni kwa wanakwaya wote ambao wametuinjilisha toka tunaanza hija mpaka kuhitimisha, lakini vile vile vijana walioshiriki kuandaa mazingira kwa ajili ya kuwezesha hija kufanyika, masista, makatekista na kila mmoja kwa ushiriki wake, tunasema asante sana. Mwisho niwapongeze mahujaji wote walioshiriki hija mbalimbali wakaweza kukiwezesha kituo chetu kwa majitoleo yao. Mungu awabariki sana. Tarehe 28 mwezi wa 12, tarehe hii ya leo tunahitimisha mwaka wa jubilei kuu ya kanisa. Hitimisho hili la jubilei ni mwanzo wa hija mbalimbali ndani na nje ya jimbo kuu la Tabora. Hivyo nipende kuwatangazia hija tatu za mwanzo ambazo tutaanza nazo katika mwaka 2026, lakini zingine tutazipata kadiri ya ratiba itakavyokuwa imeelekeza. Hija ya kwanza itakuwa ni hija ya wana familia ambayo itafanyika tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2026. Na hija ya pili itakuwa ni kikundi cha wagonjwa, walemavu na wahudumu wa afya ambayo itafanyika tarehe 14 ya mwezi wa pili 2026. Na hija ya tatu itakuwa ni kwa ajili ya mapadri, mashemasi na wawekwa wakfu itakayofanyika tarehe 7 ya mwezi wa tatu 2026. Kushukuru ni kuomba tena. Tunapohitimisha mwaka huu wa jubilei, tunaendelea kuwaomba muweze kuendelea kutuwezesha ili lengo la kumalizia utengenezaji wa mabenchi katika kituo chetu cha hija basi tuweze kukamilisha. Na baada ya azimisho hili la misa takatifu, nitawaomba kwa majitoleo yenu mbalimbali, tutakuwa na bahasha maalum kwa ajili ya kuwezesha hilo, ambapo vijana wetu waliovaa hizo reflector watakuwa hapo nje wakigawa kwa ajili ya kuchangia kituo chetu. Vile vile tunaomba maparoko wote tutakapopiga hodi huko maparokiani muweze kutukaribisha na kutupokea ili kuwezesha kituo chetu. Nawatakieni heri na baraka tele katika mwaka 2026 na Mungu awabariki.
Tulikuwa tumekubaliana na Padre Lazaro kwamba ndiye atoe neno, na nashukuru sana kwamba ametoa hilo neno. Akatoa shukurani nyingi kwa wote hawa vikundi mbalimbali, lakini yeye hakujishukuru. Sasa mimi namshukuru kwa kazi nzuri sana aliyoifanya pamoja na kamati ambayo tulikuwa tumeunda, lakini wakiwa vile vile pamoja na hao waliotajwa kwa namna ya pekee na Baba Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka ambaye kwa kweli ndiye msimamizi Wa kituo chetu cha hija. Katika hayo mambo ya kuratibisha hija hizo, ndo hao walifanya kazi. Nafurahi kabisa kwamba sasa tunapoondoka tena upya na nguvu hiyo mpya, tayari wameshaanza kuifanya kazi hiyo. Kumbe naomba tuwashangilie tena kwa kazi nzuri walioifanya. Basi baada ya kulisema hilo, shukrani ya mwisho ni kwenu nyote, Mwashamu Askofu Msaidizi Josaphat Bududu, waheshimiwa nyote mapadre ambao umefika leo, wawekwa wakfu, wanafunzi wa upade ndio mafrateli, pamoja na sisi sote waamini. Asanteni sana kwa kuja kwenu ili tuweze kushiriki na kanisa zima la kiulimwengu kuhitimisha hija hii tuliyokuwa nayo tangu tarehe 24 mwezi Disemba mwaka jana, na leo tumehitimisha. Lakini mlango mkuu wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro Bazilika huko Roma utafungwa tarehe 6 kwenye sherehe za Epifania. Mungu namshukuru, na mimi nitakuwepo hapo na makardinali wengine wote wamealikwa, tutakuwa huko Roma. Kumbe nitawakilisha kwa namna moja au nyingine. Naomba sala zenu zinisindikize na ziwasindikize wote ambao watakuwa hapo katika kufunga huo mlango mkuu wa ni mlango wa Jubilei wa kanisa kuu hilo la kipapa la Mtakatifu Petro. Niwatakie sikukuu njema ya familia takatifu. Tuziombee familia zetu ziweze kuwa kama ilivyokuwa hiyo familia takatifu ya Nazareth. Asanteni sana.